Tatizo, matatizo yamekuwa mengi, migongano ya maisha, mpaka tunahitaji vitu ambavyo hatuhitaji. Umetoka mjini kule Uswahilini ukahamia Kigamboni huku mbali, alafu ukachukua mkopo ili ununue gari ili usiku uwe unarudi nayo huku mbali, unasema eti kule kiwanja kiko bei nafuu, lakini umeongezea bei ya gari. Kila ukifika feri, we mfungwa, wanakwambia simama kwanza, subiri pantoni, akitaka litakuja kesho. Ukipita darajani lipa, utalipia. Unayakimbia mjini, lakini huku gharama yake unailipa tu. Nilikuwa naongea na wazee wa kanisa wangu hapa, unamlipia mtoto ada kubwa aende shuleni, una kila kitu anamfanyia mwanako, hajui kufagia, hajui kuchota maji, hajui kubeba lolote, ila anaongea Kiingereza. Baadaye anaweza kuambia fuck, anaweza kukuambia vitu vya ajabu, unasema hela yangu yote imepotea, ndio hivi sasa mtoto vuta bangi. Mtoto anakuambia logic, baba, mambo haya ya Mungu ni nadharia tu baba, hakuna Mungu. Sasa umetumikia nini? Tuko katika kizazi ambacho binadamu hawakubali tena hali yao, bora tu mama Asa, bora na sisi tuchukue mkopo wa kutumaliza ili tuwe tunakuja tu na gari hapa kanisani. Unatesekea nini? Wenye magari likipata pancha tu wanakuambia tairi. Rafiki yangu alikuwa ananiambia tairi lake walimwambia ni 400,000, na wanasema huo ni mtaji. Huyu baba akafanya kama siku 5 sijamuona na gari kanisani, ila ameshapata hela. Kwa hiyo wanakukomoa, utalipa. Na magari yametengenezwa kwa namna ambavyo kila baada ya muda litaharibika, unaenda kutafuta spares. Nyinyi mnahisi, unasikia mwanamke, yani huyu akininunulia gari tu na nyumba, hata akifa ni sawa, bora nibaki tu mjane, lakini watoto wangu wana sehemu ya kukaa. Hiyo furaha hutaipata kwa kutafuta raha. Mtu anaweza, na mnajua wote, maana hili ni kanisa la wafanyakazi, unaweza kumzaa mtoto ukamwacha nyumbani, ukamwachia mama mwingine ambaye humjui, halafu unaenda kutafuta hela. Na niliangalia ile sensa, matokeo yake yaliyotokea hapa Tanzania, nimeona kwamba wamesema asilimia 51 ya watu walio na miaka 15 kwenda juu wameoa na kuolewa. Lakini wakasema kati ya wanandoa 100 wanaoishi pamoja Tanzania ni watu wa 5.5. Niambieni, wanaume mko wapi? Wanawake mko wapi? Mnatafuta hela ya nini? Sasa kwa nini mkaoana? Mtu anaoa leo alafu kesho unasikia mimi nasafiri sasa narudi Mwanza, huyu anaenda Mtwara. Sasa mlifanya ndoa ya nini? Tunawaambia kina Asa, lindeni ubikira wenu mkaolewe. Lakini kanisa la leo wanamleta mtu na watoto wane, wanamfungia harusi. Wanamwambia hii ni ya ofisini, hii hakuna wapambe, hii ina wapambe. Ni dunia ya kutafuta majibu kwamba na wewe useme nilikuwa na picha za harusi na mimi nimeoa, nimeolewa. Na tuna adjust, yani tunajaribu kuipush kama madaladala ya Dar es Salaam kwamba haijai. Unasikia nawaambia endeleeni kwenda nyuma, endeleeni kwenda nyuma hapo. Bado kuna nafasi kubwa, unasema bwana mbona tumeshabana? Kuna nafasi, watu wanajaa, gari inakaa hivi, gari ya watu 20 ina watu 45, lakini bado haijajaa. Na wanakuambia huu ni ujamaa, gari haiwezi kujaa, tusimwache mwenzetu asichelewe njiani. Kuliko kuleta majibu halisi kwamba tutengeneze barabara na magari yawe mengi na iwe level 6. Wanasema gari haijai, usimwache ndugu yako. Kwa tuko katika dunia mamkwe na mwazana na mkwe wake ameweka mikono hivi, ameshika mwendo kasi, huyu ana kichwa chake kiko hapa hivi. Halafu mnadanganya kwamba sisi tuna furaha. Na mwenyekiti alisema walio na furaha mweke mikono juu. Mzee, wamekudanganya, watu hawana furaha. Maana tangu nilipoanza kuongea wanacheka, nikiongea janga tu, nikiongea jambo lenyewe hawacheki.
Ni dunia ambayo wanawake hawawezi tena kukubali. Na jana nilikuwa naona video, mama wamemnyoa kipaa kabisa, alafu wanampandikiza kitu kama kaungio hapa, alafu wanapanda nywele. Yaani hapa siamini kwamba hata nyie ni nyie hapa. Hadi uso wameupandikiza wa plastiki, wanautoa baadaye. Hayo yote anatafuta afanane kitu fulani ili watu waseme, jamani, jamani, mke wa Nobert ni mzuri. Watu hawavumilii tena. Ukimwambia naomba picha yako, hawezi kupiga picha na simu. Ataenda kwenye zile application, anapiga picha, anaongeza mafuta, anaongeza poda, anaongeza weupe. Sasa nyinyi mnao wa vijana nawahurumia, nimesikia ndoa zimetangazwa. Unaweza kuwa unamuona huyu hasa hapa, kumbe ni mweupe, ila unamuona mweusi. Yeye na wasimu mwe mna washemasi mnawakagua muone. Unaweza ukamwona kwenye picha hana hata doa, lakini kumbe amejaa majipu usoni. Unaweza ukamwona ni fit, kumbe picha wale watu wa Photoshop wameigusa. Kwa hiyo kubaini hao watu wanatafuta nini. Mtu amekaa uso umekaza hivi, ukienda salon, mimi cha kwanza wanachoniambia karibu. Wamemaliza kukunyoa, kuliko kumaliza nakwambia karibu. Sasa karibu wapi unaenda? Ukifika pale wale rafiki zangu wanaanza kuambia kuna scrub ya kuna message ya kichwa, kuna scrub, kuna namuuliza hii scrub inafanya nini? Eti uonekane vizuri. Namwambia unaona naonekana vibaya? Anambia kaka basi unajua, afu anaanza kuponda ponda hivi. Unaona kama mafuta ya sasa haya sinayatoa tu mwenyewe. Anakuambia ni 5,000, 12,000. Anambia kichwa watakiponda. Anaponda tu kichwa hivi, afu anakuambia hapo sawa. Tuko katika dunia ya wajinga waliosoma, wafungwa, kila kitu kinawafunga. Tukienda kambini tunasema tunatakiwa tufanye vitu hivyo, vitu tukivihesabu tutakuta mna vitu vingi ambavyo sitasema leo, ambavyo ni tunajisumbua wenyewe, ambavyo mzee hajaagiza kwamba tuviweke pale na vitakusumbua. Dunia ambayo imepoteza uhalisia, dunia ambao watu wanatengeneza cartels, yani wanatengeneza makundi kwamba tutengeneze kikundi hivi. Ama humu kanisani mna vikundi? Haleluya, mna vikundi vya wamama wa Mbeya wa kuchangia hela pamoja, baadaye wanaenda mjini wanakula raha, wana swim. Hayo yote watu wanatafuta furaha. Niliwahi kuambia hata sisi wanaume tuna klabu ya jogging na tulikula mbuzi wetu mkachukia, na tunatarajia kula mwingine. Lakini mimi kama Mwakaya na familia nitaomba wazee pia tupate retreat ya couples, mume na mke, twende sehemu fulani. Lakini pia watoto wetu tusiwaache mahala hivi. Yaani maisha yamekuwa shida. Wanakuambia wewe kama ni mchungaji ukazaa zaidi ya watoto watatu huwezi kupanda cheo, maana utakuwa unakula bajeti. Wewe kama ni mfanyakazi wa serikali katika level fulani unatakiwa wewe na wastani wa watoto ili usije ukala matumizi makubwa kwenye bima zako. Maisha yamekuwa tabu kutafuta. Unajenga ghorofa lakini una mtoto mmoja, ina vyumba 10. Japo mngelala hata nje pale joto lipo mnalala. Si unataka watu wakifika kwangu, na watu wengi hapa wanaficha kwao. Wataki. Mimi niko hapa miaka 5 sijafika kwa watu. Nakutana hapa smart, lakini anakuambia hapana, tutaonana. Unafanya kazi wapi? Mjini. Na watu wana Kiswahili cha ofisini. Kumbe ofisini ni ofisi ya matikiti. Hiyo sio ofisini, mgahawa wa matikiti, na ni safi tu, ni kazi. Unasikia mtu mimi nafanya kazi ofisini, unahisi ni mkubwa, kumbe neno ofisi linamaanisha pia kijiweni wanapokunywa chai na kahawa. Na yote hayo tunatafuta watu watukubali. Yule mfupi anavaa high heels hivi ili angalau afike urefu fulani. Na nimeongea haya maneno yote kwa sababu hata wakazi wa kanisa hili katika hasira zao, katika huzuni zao, yote unaweza ukayasoma kwenye mtandao unaitwa nini? Kwenye kitu gani? Kwenye profile zao. Yaani mtu WhatsApp anayo, akiwa amegombana na mume wake anaandika, mwanaume sio ndugu yako.
Watu kanisani wako bize kupekua kutafuta status za watu, au mnaona mtu ameandika maisha ndo haya, au mlisema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Linaingia na kanisani, hapa ni wapi? Unaona mtu mwingine ameandika mwaka huu ni mwaka wa kuforce, pende msipende mtaniita boss. Boss mwenyewe anaumwa kisukari, hawezi kula, ana sukari inapanda yenyewe ndani yake. Boss mwenyewe anazuia mafuta. Boss mwenyewe anazuia, akitembea kidogo tu anapumua, anasema nina pressure. Yaani ukitaka kujua maisha ya mabinti nani amekataliwa kwenye mtandao. Ukitaka kujua nani agombana nani kwenye mtandao. Na kwaya, dunia ilivyobadilika, tumeacha kutoa CD, mkitoa wimbo kwenye sasa kwenye mtandao ni kwa nani? Kwa hiyo kila Ijumaa soko limefunguliwa, soko. Unasikia wimbo unakuja wa kwaya ya Geza Gospel Friends, utakuja Ijumaa saa 1:30. Mgahawa unafunguliwa Ijumaa. Wanakuambia subscribe, like, una like nini, wakupende nini? Kwanza upendeze, lakini wasema like, eti wakulike, wakupende, one uko vizuri. Na kuwekea na yale maupendo hivi, ila ukipata msiba wanaleta daftari, wanasema weka majina na weka kila jina la mtu na mnamkabidhi mwenye msiba na majina. Sasa huo ni upendo tena? Watu wanachangia 2000. Mimi niko kwenye kwaya, watu wanachangia 2000 ya msiba. 2000, 5000, 2000. My friends in Jesus. Mtu amefiwa, mtu ana dude, wewe unampelekea 5000, 2000. Na maisha yetu tumeyakabidhi wanasaikolojia. Ukipata shida hawakuambie nenda kwa Yesu. Jina la Yesu linafutwa na aina ya falsafa, mawazo. Ndio maana tumesomewa na mama waziri kwamba tukipindua kila aina ya mawazo na ya kwa Kifaransa wamesema hauteur, yani ni kina kinachojiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Ukiumwa sasa hivi unaenda Google unasema mtu akiwa anasikia maumivu kama hivi na hivi afanyeje? Inakujibu. Na kumekuja kitu kinaitwa artificial intelligence. Ni akili, wewe huna akili lakini ile akili ni akili yako. Kwa hiyo mimi nawatakia msisome tena, mkitaka mwe wajinga, maana akili imetengenezwa mtandaoni. Hiyo akili haina mwenyewe. Hiyo akili inajifunza maisha ya watu wote. Ukifungua simu kaenda TikTok, ile akili nasema Nobert anaangalia TikTok masaa 4, anaangalia video za aina gani, inaandika, inajifunza. Juzi niliuliza, hata wewe fungua ChatGPT uliza Nobert Mosheing ni nani? Inakwambia huyu ni mwalimu wa Injili Family International ambaye alitunga nyimbo hizi na hizi, amepewa tuzo na hii na hii. Nilisikia juzi alikuwa Tanzania lakini sina uhakika. Inakwambia maisha yangu yote yaliyoko mtandaoni. Naweza kupata picha yake. Kama unataka kupata picha yake, nenda YouTube kwenye hizi nyimbo utamwona, lakini pia unaweza mimi siruhusiwi kukupa picha, unaweza ukaingia kwenye hii app itakupatia. Kwa hiyo ile akili ukiambia niandalie hubiri, inaandaa hubiri. Niandalie hubiri kusema Yesu alivyo mwema, inakuandikia. Sijui artificial intelligence ni dini gani? Wanafunzi pepa zao unaweka pale, inakuandikia Kiingereza hata kama hujui. Sasa hivi kuna Google Assistant, unaweza ukaiambia ili neno linatamkwaje, inakuambia. Yaani sijui mnaenda kusoma nini tena. Kuna kile kitu wameita transhumanism. Wanadamu anajifunza kupitia zile genetics za madaktari, namna mtu unaweza ukapambana na uzee asizeeke. Ndio unaona mikasa. Tuko katika kile kipindi watoto wanakula watoto wao, mtoto wanamchinja, wanatoa uti wa mgongo, wanatoa yale mafuta, wanampiga sindano, mzee anarudi tena kijana. Hizo elimu zimejaa dunia. Mmesikia kuna watoto waliofanya nini? Wamechinjwa chinjwa hapa, si mmeelewa? Na mimi hiyo taarifa ilipokuja ilijaa mitandaoni, na wife Esther akaniambia, Nobert, hawa watoto sasa tunatakiwa tuwalinde, tuwapeleke, tuwarudishe. Nikamwambia unaona aina ya mawazo yanayojiinua dhidi ya Mungu ili Mungu asiabudiwe. Nikamuuliza, kwani siku zote wameenda shuleni wenyewe?
Kabla ya kupata hizi taarifa kwamba wanachinja watu, wale wachinjaji hawakuwepo. Unahisi hawajakutana watoto wetu? Kwa unaanza kuweka zile nyaya za umeme juu ya fensi yako kwamba mwizi akizigusa ataungua. Hii ujinga wa aina gani? Mbona mwizi tu anakuja naye amevaa gloves za plastic na anakata zile nyaya za umeme na kamera zako anaziziba na anakukuta nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, fanya angalizo tusije tukamreplace Mungu kwamba kila asubuhi awe anawachukua Sam anawarudisha na pikipiki. Hiyo pikipiki yenyewe imehakikiwa kwamba sio mtego. Sam akichukua watoto wangu anapotea nao, mimi nitasema nini? Usimwone msabato, maana dunia leo anaweza kuwa amevaa mask tu yuko pale, kumbe sio. Kwa hiyo ninachokitafuta hapa ni jambo moja tu, afu niache watu wa Mungu wabarikiwe. Katika Biblia ukienda katika Mwanzo 10, wanadamu walipitia majanga kama haya tunayoyapitia yote, wakajifunza wakasema mateso huwa yanampa mtu akili, si ndio? Ukipitia experiences unapata uzoefu, unasema nimejifunza. Wakasema tutafanya nini? Tufanye mnara, tujenge mnara. Na wakajenga mnara ule uliitwa Babeli, na walikuwa wote pamoja, wakatengeneza vitu vitakavyowasaidia. Nimewaambia kwenye historia wamekuja wanafalsafa, wanaongoza na falsafa. Wapo watu wanaokuambia kwa nini Yesu kaitwa mwana wa asubuhi, nyota ya asubuhi, na shetani kaitwa nyota ya asubuhi? Manake Yesu ndiye shetani. Kwa hiyo ukidili na shetani, ukidili na Yesu ni sawa. Hizo falsafa zimekuja zikawepo. Wamekuja wengine wanakuambia mwanadamu yeye ndiye Mungu wake mwenyewe, na wanasoma Biblia kwamba nyinyi nimewaita miungu, kwa hiyo sisi tunaweza kuwa ni Mungu ndani ya mtu. Zimekuja falsafa za kusema hapana, tunatakiwa tuwe na mawazo ambayo roho ndiyo iko utukufuni, mwili tu uko duniani. Zimepita kwa jana. Haya, hivi nafikiri hivi manake nipo. Hizo zimepita. Wamekuja wengine wa falsafa za wajenzi huru, kwamba ninaweza kujenga baharini, angani na kokote, wala sitajali sheria zile za shuleni. Na wamefanya. Unasikia watu wanaenda kufanya biashara, wanaenda baharini, wanaenda kuonana na watu, wanapata mali. Unasikia watu wanachinja kasa, wanapata dhahabu. Hizo ni elimu zimetawala dunia. Na kimekuja kipindi cha watu kufanya kazi, mawazo yale ya nuru katika karne ya 18, watu wakatengeneza viwanda vya kutengeneza haya maspika makila kitu. Na sisi huku Afrika tumebaki huko nyuma, watu wanahangaika kuwa wafanyakazi, wafanyakazi, mshahara kila mwezi, mshahara, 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 amestaafu. Na kuna watu wanasema mimi naotea tu nikistaafu nipate mtaji. Sasa wewe umeisha nguvu, ndio unataka upate hela. Wanachukua maisha yako yote. Miaka 6 ya kwanza uko nyumbani, 6 ya pili uko chekechea na nini na baadaye unaenda primary school, baadaye unaenda chuo, baadaye chuo kikuu, baadaye unatafuta kazi, baadaye umefika miaka 65 hujafurahi, wanakuambia sasa unaumwa. Unaumwa kitu kibaya, na hiki kitu unatakiwa uende kwa mtaalamu au mkusanye milioni 50 tukupeleke Nairobi. Maisha yamekuwa katika hiyo hali. Watu wakasema tutafute namna ya kujenga kitu ambacho kitatufaa, Mungu asituone wala asituathiri. Na kipindi kile kimepita, pia kimekuja kipindi cha mwisho ambacho wanateknolojia kama nilivyowaambia na wanasayansi ndio wanatuongoza. Ukipata shida yoyote hutauliza Mungu. Ukipata msongo huwezi kuomba, huwezi kufunga, unaenda kwa daktari wa psychology. Unasikia Norbert ni daktari, ni mtaalamu wa psychology, yeye amesomea Oxford na atasaidia hili kanisa. Haleluya! Watu wanasema amina. Japo neno la Mungu linazungumzia kwamba moyo wa dhambi utaozesha mifupa, mtu mwenye hasira atakuwa hivi, mama mwenye kiburi atabomoa nyumba yake. Sasa vivi, kuliko kujifunza kuwa mpole, wewe unajifunza psychology ya namna ya kumumudu mwanaume. Aina ya mawazo yanayojiinua dhidi ya Mungu. Leo teknolojia ndiyo wale watu wanaomiliki, yani wakimtaja tu mtu kwamba huyu ni profesa, Huyu ni dokta, hata ni mjinga. Hata mimi sijawahi kuhubiri sana kama tangu nilipoanza kuniita dokta. Nilikuwa hapa siwezi kukanyaga. Umerogwa tu. Ni mjinga, haina akili. Mduma anajua kwangu pale Uswahilini hamna kitu, mimi nakaa na kuku wawili tu. Lakini watu wanaaminishwa kwamba huyu mtu anafaa. Lakini nataka nikupresent mtu ambaye yeye anaitwa Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye amewekwa juu ya majina yote, ambaye ndiye suluhisho ya huzuni yako, ambaye ndiye anaweza kukujaliza moyo wako, ambaye ndiye ametoa mwelekeo wa maisha kwamba ukitafuta utapata, lakini ukiwa na yeye utapata na furaha. Watu watakwambia ukila robo ya wali na nini, na hapa kanisani kila Sabato na leo mtakula wali. Ukila robo, ukiakala na mboga mboga na nini na nini, ndio afya njema. Maana tumeshakufa sisi. Tunakula ubwabwa kila siku. Wanakuambia wanga, mi hizo teknolojia zote nimeshazitupa nje. Maana neno la Mungu linasema Mungu ni kwa bure, mnakula chakula cha taabu, mnajitaabisha. Mungu huwatendea mema watu wake katika usingizi wao. Haleluya. Hivi unaamini unaweza ukala mboga ukalala ukaamka kama aliyekula dagaa? Maana Mungu ndiye anatengeneza vitamins na kila kitu mwilini. We cheki kichaa anakula kule chooni, jalalani haumwi. Wewe tu saa zote haya maji hayana sabuni. Jamani, hii sabuni afu hainukii vizuri. Unajisumbua. Njoo kwa Yesu. Nitawaambia binti zangu, hapa umeweka mafuta hapa, hapa mafuta mengine, hapa mafuta mengine, hapa mafuta mengine. Yani sasa unapaka kama perfume 7. Uchumi wako unaumia tu. Niwaambie hata nikirudi na hii suti mwaka mzima hamtanifanya lolote. Unahangaika kununua nguo, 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 uko kwenye show ya nguo. Jamani, nimeona hasa yeye, unajua wazazi wake wale wanatoa hela wapi? Lakini Yesu anakupa amani. Ukila kidogo utafurahi. Ukila kingi utafurahi. Ukikosa utamwamini. Ukipata utamwamini. Huyo ni Yesu. Uache maneno kwamba oh, ukizaa watoto wengi uta nini. Wale madaktari wanakuambia sasa sisi tukikufunga uzazi ndio watu watakukubali. Hawatakukubali. Kichwa kitakuwa kinauma, mara nyingine watu wana damu, wanasumbuka. Na anasema mume wangu amesema hataki watoto. Sasa baba, ulioa hutaki watoto, unataka nini? Nenda kwa Yesu akuelezee kwamba kuoa ni ili wewe na mke wako muwe na watoto. Lakini Biblia imeshasema kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kukimbia nini? Hiyo kukumbatia hiyo ni Mithali 3. Kwa hiyo unaweza ukasoma Biblia na ukaelewa kwamba hapa sitakiwi, hapa sitakiwi, hapa natakiwa. Ukienda kwa madaktari watakula hela yako. Ukienda kwa wataalamu watakula hela yako. Ukienda kufanya biashara wataliwa hela yako. Ukienda kwa washauri kila mtu anakutoza. Hata ukitoa hela yako M-Pesa watakwambia ombi lako linafanyiwa kazi. Mimi nimeweka hela yangu niliyoichokea kwa simu yangu, alafu nikitaka kuiomba wananiambia ombi langu linafanyiwa kazi. Kwani nimewaomba? Na wanakuambia kwa sababu unatoa hii hela tunakata. Unapigwa tu. Bora ukalete sadaka kwa Mungu. Bora ungetoa zaka, mbona hata serikali inakukata tu? Ukifika feri ni usiku tu wanakuambia imekuwa buku, ilikuwa 700. Na alafu bajaji anakuambia ni 3000, geza, utakataa. Si bora ulete hiyo sadaka kwa kazi ya Mungu? Wapendwa, si bora mlete mamilioni yenu hii kwaya itoe hata nyimbo 2? Si bora mlete hela mwenyekiti wa kambi asitangaze tena? Si bora mmwage hela pale kile kibweta kifanane utukufu, ili Yesu atukuzwe ndani ya kanisa. Maana mambo mengine yote hayatakupa raha, wapendwa katika Kristo. Wakorinto wa pili ile 10:5 inasema sisi tumepewa mamlaka ya kubadilisha, ya kupindua kila aina ya fikra na mawazo na falsafa za kizazi hiki zinazotudanganya kwamba tutapata furaha mahala fulani, lakini furaha yetu iko kwa Yesu. Wachina hawana Mungu lakini wanafanikiwa, na hizo ni namna ya kuwaza ambazo zinajiinua. Wanakuambia bila Mungu tunaweza. Waarabu Shetani wanakuambia tumesimama bila Yesu, lakini nawaambia bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Basi ombi langu, Mungu atutoe kule tulipokwama, kwamba kama ni ulinzi, ulinzi ni wa nani? Ni Yesu. Kama ni uhai, uhai sio bima yako. Uhai sio dokta na kucheki kila miezi mitatu kama wanavyotuambia. Uhai una nani? Yesu. Kama ni ibada, ibada hiyo ya nani? Ya Yesu. Kama ni upendo, tukichangia hizi ndoa zetu zilizopo kanisani, sio madeni. Kama ni madeni mimi sitatoa, maana mwanangu hataoa sasa hivi, ataoa baada ya miaka nyingi. Sitoi, sina binti anayeolewa. Lakini upendo wa Yesu unakubidisha. Haleluya. Kwa moyo, sio deni. Kama tukileta vifaa vya muziki kanisani, nimeona umetangaza au watu wachangie. Hawachangii, hata wakichangia hutafurahi. Utakuja brand mpya. Yote iwe kwa utukufu wa Yesu. Jambo jingine, tuwafundishe na watoto wetu kwamba hatuna suluhisho. Wanakuambia mtaji wa mtu ni shule aliyoisoma, lakini watu wengi wamesoma shule ni wajinga kama mimi. Na watu wote waliojenga Kariakoo yale maorofa wengi hawana shule. Uambie watoto wako kwamba mwamba pekee duniani ni nani? Ni Yesu. Tusimame. Tuimbe kipande tu kimoja cha Bwana vuta, ni wako Bwana ninasikia, tunapotafakari, alafu nitaomba na tutafunga wazo letu la asubuhi na ibada hii. Ni wako Bwana ninasikia, unaponena nami, lakini kweli nataka Bwana vuta nije nisogee sana kwako. Bwana vuta nije nisogee kwa yangu ya thamani. Tunapoenda kuomba, naomba wewe kama una mgongo unauma au vidonda vya tumbo au nini, chochote kile wamekwambia hiki wewe ndicho cha kwako, hizo ni taarifa za madaktari. Maana yake mimi pia walisema mimi nitakuwa kichaa nilipokuwa mtoto mdogo, na baada ya mwaka mmoja na nusu nakufa. Sasa leo niko kichaa lakini sijafa. Kwa hiyo walikosea mahali. Wewe pia mwambie Yesu, wewe ndiye unajua maisha yangu. Ibrahim alipoambiwa aondoke aende asipopajua, kwa kizazi cha leo ungesema nitatumia GPS na nitajua naenda wapi, au Google Map, nita Google nione naenda wapi. Lakini Google Map yetu ni Yesu Kristo. Mwambie Yesu ndiye akuongoze. Ukitaka kuchagua mchumba, usitafute elimu na vigezo vya walimu wale wa ndoa, muulize Yesu. Ukitaka kujenga nyumba yako, mkabidhi Yesu, ili ainuliwe kwamba yeye ndiye Bwana wa mabwana na Mwokozi wa ulimwengu huu, na kama alivyojitokeza ndani ya tanuru la moto, hata miungu ile ya kule Ukaldayo ikasema kwa sasa kila mtu na aabudu Mungu wa Meshaki na Abednego na nani. Kwa maisha yako unayoyaishi. Kama kuna mzazi wako, hata hivi tunamwombea mzee wetu Mabagala ambaye amerudi, ambaye anaendelea kupata fitness ya mbinguni, umwombee moyoni kwamba Mungu, prove watu wote ambao wana fikra zao kwamba wewe ndiwe Mungu wetu. Na kama ni biashara yako, Kama ni ajira yako, usitegemee mshahara ama bosi, maana lolote linatokea. Uweke mawazo yako yafungwe kwa Kristo, naye atawale, atawale juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Tuombe. Mungu Baba yetu, leo umetufunulia kwamba Yesu pekee ndiye jibu kwa majanga ya dunia hii. Sasa e Yesu, uje kwetu